Kama wewe ni mzazi, mimi na mtoto wa kiume, sijui umenielewa, naona kabisa mtoto wangu mwenendo wake kwamba kesho ana huyu, kesho ana huyu, kesho kazalisha huyu kamwacha, kesho kazalisha. Mimi nitamuita mtoto wangu kama mama, kutokana siku zote mama unapokuwa na msimamo, mtoto wako wala hayumbi. Sijui umenielewa?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mamake na Zuchu Khadija Kopa kuonesha nia ya kumuondoa mwanaye pale Record Label WCB Wasafi kwa kisingizio cha kwamba anateswa kimapenzi na Diamond Platnumz. Hatimizi zile ahadi ambazo ameziweka, amekuwa akiziweka kila siku, kila mwaka. Huenda mama yake mzazi na Diamond Platnumz labda anahusika kwa hiki, au kuna baadhi ya ndugu wa upande wa Diamond Platnumz ndio wanaweka uzio Zuchu asiolewe.
Yaani wewe ambacho hujajua, sijui umenielewa, nikwambie tu kitu kimoja. Sisi tunamfuatilia Diamond na familia yake tokea askari anavaa kaptula. Sijui umenielewa vizuri.
Toka alivyoanza kuwa star.
Hivyo hivyo. Long time ago. Toka anatoa nyimbo na pepo mwembamba kama sindano ya mifugo.
Toka Mbagala.
Sijui umenielewa ehe. Yaani wewe ambacho hujajua kitu hichi kimoja. Yule mama cha kwanza nakuja kwa mama Diamond. Yule mama ana changamoto yule. Tumwangalie kwa macho mawili sana. Wewe mama utatupa dhambi za kuhisi. Na sisi hatutaki kabisa dhambi za kuhisi. Kutokana ukihisi, ukimhisi mtu kitu kibaya, dhambi yake ngumu, tunaenda kuchomwa mbinguni. Kwa hiyo hatutaki kabisa dhambi kama hizo. Tunataka dhambi kubwa kubwa ambazo za kuchomwa. Sijui umenielewa, umeenda huko umedukua utajiri wa masharti, ume hivi hivi, umeenda huko umevunja, umepata mijela. Tunataka dhambi kama hizo, tukienda kuunguzwa fresh tu moja ya maisha. Sio dhambi sisi ya kukuhisia ambayo haina faida. Kutokana huyu mama, mimi nikiangalia kwenye rekodi yake, wakwe zake wote hawapendi.
Hawapendi.
Wote anawatoa kasoro huyu mama. Tukija kwa Zari kamsherekea kijino pembe, yani ambacho jui katika mama anahusika kuvunja mahusiano ya mtoto wake na wake zake. Huyu mama ana shida jamani. Wewe mama tutakuangalia kwa macho mawili. Huyu mama ndo anahusika kutokana kama wewe ni mzazi, mimi na mtoto wa kiume, sijui umenielewa, naona kabisa mtoto wangu mwenendo wake kwamba kesho ana huyu, kesho ana huyu, kesho kazalisha huyu kamwacha, kesho kazalisha. Mimi nitamuita mtoto wangu kama mama, kutokana siku zote mama unapokuwa na msimamo, mtoto wako wala hayumbi. Sijui umenielewa? Mimi nitamuita mwanangu, shida nini? Mwanamke kizazi anacho hana hanacho. Inakuwaje mwanangu? Mwanamke wa kwanza umemzalisha, mwanamke wa pili umemzalisha, mwanamke wa tatu umemzalisha. Baba, shida nini? Ina maana hao wote hawajakuvutia uweke ndani uishi nao? Kama mzazi lazima nimuulize mtoto wangu nini changamoto? Pesa unayo, kipaji unacho, sijui umenielewa, uwezo unao. Kwa nini usioe mtoto wa Kiislamu wewe kila siku unazalisha? Achana, unawachezea huko. Kama mzazi lazima niongee na mtoto wangu. Lakini yule mama ajali.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tatizo huenda lipo kwa mama yake mzazi.
Yani
Kwa nini hataki kumfundisha mwanaye?
umeona? Kwa hiyo sisi hapa tunaweza tukapiga kelele hapa, oh, Diamond mchafuzi anachezea. Pengine wana magano na mamake, sisi hatujui chini ya kapeti. Pengine kamwambia hamna kuoa. Pengine yule mvulana ana kiu ya kuoa. Je, mamake anaongea nini? Na ndo maana ujue yule Khadija Kopa alikaa kwa umakini, alishafikiria mpaka ujue mpaka mzazi anapoamua kuongea hivyo anatema cheche, ina maana ameshachoka.
Anasemaje?
Amejua kabisa mzazi mwenzie mwitwe mduu. Sijui umenielewa?
Mwito?
Mwitwe mduu.
Ndio nini hiyo?
Mluguru hapo kashaongea, Waluguru zangu wataelewa.
Mwito mdu.
Mwitwe mduu, ehe. Yaani kuduu chinu.
Ndio.
Sijui umenielewa? Yaani hamna kitu kichwani. Na ndo maana yule mama mpaka ameamua kutamka hilo, ina maana amechoka. Amechoka, mtoto wake anadhalilishwa. Alafu mzazi wa kiume amerelax. Kazi tu ya kuvaa mabwanga kucheza kama watoto wadogo. Kitu gani jamani mama wewe? Ndo maana nimesemaje hatutaki sisi dhambi za kuhisi wewe, hatutaki kabisa.
Unajitoa.
Tuache. Tuache uswahilini kwetu, tule ugali wetu na mlenda mama, wachawi tuishi nao, tupige vichomi unaambiwa, tukifika tumeoga mivumba vumba, tumepona, maisha yaende. Hatutaki dhambi za kuhisi.
Kwa hiyo Diamond Platnumz huenda labda kuna kitu Ambacho kinamfanya asimuoe Zuchu na wanawake wote wasiolewe na Diamond Platnumz, ingali ya kwamba tayari kashaza nao wanawake wote ambao wamezaa nao.
Yes.
Kwa nini hawataki Diamond Platnumz hataki kuweka mkono pale wa baraka?
Ehe. Wewe mwanamke wa kwanza uzae naye hola, mwanamke wa pili uzae naye hola, mwanamke wa tatu achana anawachezea. Wewe una shida gani? Kwa nini usio? Kwani hamna wasanii ambao waloa?
Wapo.
Sio wasanii kibao tu, mtu anavuta jiko lake anakaa. Wameoa kina Alikiba, wameoa kina Jusi, wameoa sijui kina Billnass sijui, wameoa sijui kina nani, wasanii kibao anafunga ndoa. Yeye anafeli wapi?
Najua kisi rafiki yake ameoa hivi karibu.
Ehe, hivi wewe sio unavoa wewe ujisikie aibu, ujisikii vibaya? Msanii mkubwa msanii mkubwa, dini yako haikuruhusu kuendeleza zinaa.
Kwanza kwani kuna dini ambayo inaruhusu zinaa?
Dini yote hairuhusu zinaa. Mtoto wa kiume umejipata, utasema mimi sina kitanda, sina biashara, pesa ipo, unafeli wapi? Kana mwanamke bwana we kaka, hebu acha sisi, yani muda mwingine tupumzishe wambea. Tupumzishe, fikia hatua tutulie jamani, midomo inachoka kuongea.
Au huenda labda anawapa nafasi nyinyi ambaye muendelee kuongea.
Kaka wewe utatupa nafasi, sio utatuweza. Sio wenyewe tushapagawa maisha yetu pambe tu, sijui umeelewa. Wewe ukitaka tukuongelee baridi, tutakuongelea unaambia mpaka ufariki.
Kwa hiyo akioa mtashindwa kumuongelea, akioa mtashindwa kumuongelea.
Umeelewa? Yani ambacho hujajua si unaona? Yani ambacho hujui, Mbea kuna muda anaongea kile kitu, lakini kuna muda ukifanya kitu kizuri anasema mashallah. Kama Aziz Ki na Hamisa. Tulianzaje kulipopoa, tumelipopoa. Dada ushazoea kudangadanga, tulia bwana kwa mchezaji mpira. Mwenzio huyu hapa Kiswahili hajui, usije ukamtenda. Mshazoea kutendana na wabongo wenzenu huku, mshai kuumizana roho, huyo hawezi. Moyo wake mdogo kama mavintishi, moyo wake wa kukua broiler. Mwisho wa siku kakubali masharti haya, huyo hapo. Bwana anaye na anatamba naye na ndoa imepita. Tumeshukuru, sifa kubwa. Ndoa yake imetikisa dunia. Sijui umenielewa? Tanzania miezi zima kuna shughuli kubwa kama ile.
Haipo.
Na haijatokea.
Labda itokee Mondi.
Amonti wapi bwana wewe moaji huyu bwana, magano yake makali. Hebu mwambie akubadilishie masharti bwana. Usitupe shida ambie cha kuongea. Hebu mwambie ubadilishe. Acha kuchezea watoto watu bwana. Kitu gani na inaelekea Zuchu kachoma sindano za depo au kaikajiti.
Zamani mlikuwa mnasema sana Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz si nini, hawezi kuzaa na kizazi mara nini, mara paka wajibu kwa Zari, au sio bwana?
Ingekuwa kashazalishwa.
Tena watoto wawili double double, au sio?
Simama.
Tena mkashindwa cha kuongea.
Si masharti. Kalegeza masharti. Kalegeza yule masharti.
Waambia muishiwi nyinyi.
Kaka, wewe hujajua, sikia nikwambie wewe kaka.
Mbadilika juu kwa juu.
Wewe hujajua kitu kimoja. Nyewe utasema wewe wambea hivi na hivi. Yaani hujajua. Kitu kipo hichi kimoja. Tuseme mimi nimeenda kwa mtaalamu. Sijui umenielewa? Nimetaka mambo yangu yafanikiwe. Nimepewa sharti gumu. Sawa, nitaenda nalo, baadaye nitarudi kwa yule mtaalamu. Naambia mzee nibadilishe ile sharti gumu sana. Anakulegezea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo lile analitoa anapachika lingine.
Analegeza.
Kwa hiyo yule na maana kwenye watoto akaambia ruksa sasa zalisha. Sijui umenifahamu? Zalisha wewe uone avanza kudeti kanza na mamisi. Sijui umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ina maana yule kalegezewa bala sharti gumu lilobaki hilo la kuoa.
Hamna kuoa.
Kwa hiyo naomba uende kaka, unapoendaga huko walegeze, utupumzishe wa Mbeya jamani. Mtoto kausha makoo. Na kingine kaka, kama hutaki kuoa, mwache mtoto wa watu.
Asideti na watoto wa watu.
Muache kabisa. Sijui umeelewa, tafuta huko miguu migumu ilopagawa ndo detini nao. Sijui umeelewa, wanataka kulipiwa kodi nini, na maana wala shashindikana mpaka wenyewe wamejipangia na hisi wazazi hawana. Huyu ana mzazi wake jamani. Ifike hatua umpumzishe. Inawezekana yeye uwezo wa kukuacha hana, muache wewe basi. Sisi tunakuomba kwa hiari yako muache mtoto watu.
Amwache.
Inawezekana Zuchu uwezo wa kukuacha hana, wewe muache jamani, inatosha.
Kwa hiyo Mondi amwache.
Muache mtoto watu kwanza apumzike. Sijui umeelewa, muache, bado binti mdogo yule pale, hata miaka 25 sijui 30 hana. Hebu mwache kwanza afanye future yake. Pengine kuna libaba huko pembeni, pengine linampenda, ukimtema atamwacha, au atamchukua, atafunga naye ndoa, maisha yaende. Si umeona umeachana na Hamisa huyo hapo kaolewa. Kwa hiyo hebu acha bwana kufuja watoto watu bwana, jishikilie bwana kijana. Maisha yako hivyo.
Sawa.
Neno lako moja kwa wazazi ambao hawataki watoto wao waoe, wanawacheza chezea sana mabinti.
Mimi nasemaje, neno moja kwa wazazi ambao kijana wako anafanya vitu vya kipumbavu, alafu mzazi umekaa tu na kenua meno. Wewe mama inabidi tukuchunguze kwa umakini. Sijui umenielewa? Ndio maana hiyo haichelewage, oh mzazi hivi na fulani hivi. Sijui umenielewa? Ndio maana nimesema wakubwa wamenielewa. Sitaki mimi dhambi ya kuishi. Umeona? Tu lazima sawa sawa, natolea mfano sawa sawa, mtoto wa kike yupo nyumbani kwao, baba anamkataza mtoto wake asiolewe. Tuisi nini hapa? Unataka umuoe? Binti imefika muda haolewi, lakini baba anakwambia mimi mtoto wangu sitaki aolewe. Sitaki aolewe. Baba ana mpango gani?
Hivi wapo wazazi kama hao?
Wapo. Tena wapo wengi tu. Mtu utakuta binti yake hataki kuolewa, baba kabisa anabana binti yake asiolewe. Unataka tuisi nini? Sisi wambea majibu tunayo. Yaani sisi tuonyeshe picha tu, sisi wenyewe tutafananua.
Hataki na aolewe na mwanamume yoyote yule.
Ehe.
Au kwa sababu anagoma kwa sababu yule aliyeenda kumposa kwamba hana uwezo au
Aka mwingine kabisa wachumba anakuja karibuni watano, ishatokea. Mtu kabisa wachumba karibuni watano washajitokeza. Sijui umenielewa?
maana goma.
Lakini baba hataki. Kumbe baba ana lengo lake. Nitaileta hii suni tu. Tieni komenti nyingi hapo, msisahau kusubscribe, sijui kulike komenti yani zikifika nyingi mavintishi big up big up. Mimi nakuja na ichalaza hii. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hizo tabia zipo. Kijana wako unapoona anapotea, wewe kama mzazi umemweka miezi 9, hakuna mtoto ambaye amsikilizi mamake. Sijui umenielewa? Sema tu huyu mama yani tuseme, yani hataki kumweka mtoto wake sawa. Sijui umenielewa? Ina maana kashazoea tuseme. Yani kashazoea kwamba yeye anajisikia burudani. Hivyo nikuulize wewe mama, tuseme na watoto wa kike wanafanyiwa tu, wanazalishwa nacho, wanazalishwa nacho, wewe unajisikiaje?
Angekuwa yeye ndo na watoto wake.
Imagine kwamba wewe, yani kiatu cha mama wezio kivae wewe. Mama Diamond, badilika. Mtoto wako anazidi kuchezea watoto wa watu, maisha yako hivyo. Sijui umenielewa? Badilika kama mzazi, kaa na mtoto wako. Ongea, mwanangu, mwenendo sio mzuri wapa. Kuna kesho, kuna ile, kila nafsi itaonja umauti. Mwanao amejipangaje na safari hii?
Umeanza kuhubiri tena?
Anazidi tu kuendekeza zanaa, anachafua kila siku. Wewe unajua dhambi ya kufa kabla ya nani, dhambi ya kufa huku unafanya zinaa, unaijua dhambi yake? Utampa matata mtoto. Kaa na mtoto wako, ongea naye. Sijui umenielewa? Wazazi wazee wanaumia. Sijui umenielewa? Kama wewe unaona kwako furaha kwamba mtoto wako anavyochafua watoto watu, lakini wazazi wenzio wanaumia, wanajisikia vibaya. We mama, badilika bwana, usiwe hivyo. Alafu mtu leo anchambe kwenye comment na luka naye live.
Leo inakuuma sana.
Yani leo najiunga GB 2 naruka live kabisa. Humo tu.